Leo naomba nimwongelee mwandishi Juma Hiza, swaiba wangu, rafiki yangu sana. Stori zake, title zake unaweza ukaogopa. Mfano, nilisafiri na jini, njia ya makaburini, zawadi ya kaburi. Unaweza kusema sisikilizi hizi story kwa sababu unahisi ya kwamba zitakuwa zina uchawi ndani, zinatisha, lakini haiko hivyo. Juma Hiza ni moja kati ya waandishi ambao kwenye title za stori zao huwa wanaumiza sana kichwa, wanafikiria sana. Sasa tuizungumzie story kama ya juzi juzi hapa, niliyoitoa juzi juzi hapa, inaitwa Zawadi ya Kaburi. Ni simulizi ambayo ni ya mapenzi. Unaona sasa, title ni Zawadi ya Kaburi, lakini story ni ya mapenzi. Kwa alikuwa na uwezo wa kuandika jeraha lisilosaulika, moyo sijui maumivu, lakini ameenda beyond zaidi kwamba akaita Zawadi ya Kaburi. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini Zawadi ya Kaburi? Ndani ya hiyo story kuna mchizi anaitwa Tupatupa. Huyu jamaa alikuwa sio alikuwa ni mtu mwenye mizigo, mwenye pesa, sijui unaelewa eh? Alitokea kumpenda bidada mmoja anaitwa Kasinde. Kasinde alizingua. Kasinde ni mieyusho kwa sababu alikuwa anamchuna jamaa pesa, afu anaenda kumhonga mpenzi wake wa pembeni alikuwa anaitwa Eric. Kwa hiyo Mr. Tupatupa mwenye mapesa yake huyu jamaa alipokuja kugundua huo mchezo ya kwamba anasalitiwa, ndipo akamzawadia zawadi ya kaburi huyu bidada. Lakini sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba huyu bwana Tupatupa alimzawadiaje hiyo zawadi ya kaburi? Kwamba alilichimba kaburi akamkabidhi Kasinde au labda alimuua? Lakini haiko hivyo. Sasa kuna kitu hapa ambacho Tupatupa alikifanya ndio ikapelekea story iitwe Zawadi ya Kaburi. Bwana, kama bado hujaisikiliza unaweza ukaingia sasa hivi YouTube ukaandika Zawadi ya Kaburi, mzigo upo na wala usiogope, sio simulizi ya kutisha, haina uchawi hata kidogo, ni simulizi nzuri sana sana kutoka kwake mwandishi Juma Hiza. Kwa hiyo ukiona story bwana pale juu mwandishi Juma Hiza ikawa ina title kidogo ya kuogopesha, usiogope, kuwa na amani. Ila kuna mwandishi kama bwana Ali Mbetu, ukiona pale juu imeandikwa kabisa mahakama ya wachawi, humo ndani wachawi kweli kweli. Ukiona story labda imeandikwa maybe sijui nini na nini, pale juu ikaandikwa Ali Mbetu, ujue humo ndani ndo kweli uchawi. Lakini Juma Hiza anaweza akawa na title nzuri ya kusisimua, ya kutisha kidogo, ukaogopa kuisikiliza story maybe kwa sababu hupendi vitu hivyo, lakini ndani haiko hivyo.